Na Mudi, kuna mchezo ambao unafuata kati ya Simba Sports Club pamoja na Stade Malien ya pale nchini Mali. Unaona nini katika mchezo huo? Kwa sababu baadhi ya mashabiki wanasema kuwa michezo inayofuata huko mbele ya safari ni migumu zaidi, tulitakiwa tuanze hapa nyumbani. Sasa mchezo wa nyumbani mmepoteza, mnakwenda katika nchi ya Mali sasa. Nini unakiona? Kuna unafuu ambao unaenda kupatikana?
Huyo ndo anatupa pointi 6.
Ah, huyo ndio mmoja ambao uliwazungumzia hapa, kuna mtu anatupa pointi 6 ni yeye.
Huyo ndo anatupa ni pointi 6.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuanzia benchi la ufundi la Simba Sports Club, wachezaji na viongozi na mashabiki, uwaga hatufanyi makosa mara mbili.
Mwiko kufanya
Uwaga hatufanyi kosa mara mbili, na tunapokuwa tuna jambo letu, uwaga hatufanyi kosa mara mbili. Huyo ndo anakwenda kutupa pointi 6.
bwana. Umemchunguza lakini
Tarehe 29,
tarehe 28 umemchunguza?
28, 30 njoo. Sikatoa sare na nani? Ugenini? Mimi naenda kunipa anaenda.
Yeye katoa sare ugenini, wewe umefungwa, lakini umefungwa nyumbani.
Nasemaje? Ndo mpira, ukisikia football ndo hiyo. Mpira ndo mchezo pekee.
Sasa maana yake kisikupe ufanisi kusema kwamba katoa sare wakati wewe umefungwa nyumbani.
Nisikilize. Yes, katoa sare. Mimi nimefungwa. Yule ndo anaenda kunipa ni pointi 6. Yule ndo anaenda kunipa pointi 6. Uchawi upande ndege.
Uchawi hapa ni ndege.
Amina, uchawi au upande ndege.
Hapa ndege. Kipi kibadilisho katika kikosi chako ili kukamilisha maono haya ambayo wewe unayasema?
Wachezaji wale wale.
Usije ukapigwa mawe bwana.
Wale wale. Sikiza nikwambie, Simba Sports Club kwenye ardhi ya Tanzania ni sawa sawa na mtoto yatima.
Kumbe Simba ni yatima.
Ni kwa ardhi ya Tanzania, kwa mpira wa Tanzania, Simba ni yatima. Sijui umeelewa?
Sijakuelewa kwa nini yatima?
Narudia tena. Simba ni yatima katika ardhi ya Tanzania. Mashabiki wa Simba tunayo mengi sana, lakini midomo yetu imejaa maji. Yaani siku tukisema tutoe yalokuwa moyoni na tunaofanyiwa, sawa, tutatengeneza taharuki, itaonekana kwamba tayari
Mnafanyiwa na Simba wenyewe, mnafanyiwa na nani?
sio Simba.
Kumbe mnafanyiwa na watu wengine.
Nakuuliza swali dogo tu. Ni kiongozi gani wa Simba Sports Club ambaye alokuwa madarakani serikalini akaja akatoa msaada ndani ya Simba Sports Club?
Kuna kitu unamaanisha hapo maana.
Narudia tena. Si umetaka niseme? Nakuuliza tena.
Nimetaka useme ila usiulize kwa sababu majibu yake mimi naweza nikayakosa.
Ndo nakuuliza tena. Ndo nakuuliza tena. Ni kiongozi gani aliyokuwepo serikalini nafasi ya juu alowahi kuja Simba Sports akatoa msaada?
Nini maana yako? Nataka tuende kwenye maana.
Unataka nini tuone ni kwa maana na kurudia ile kauli ya kukwambia kwamba Simba katika mpira ni wa Tanzania ni mtoto yatima, maana yake uaga hana matunzo na uaga hadeki.
Tuende kwenye maana.
Mwigulu Nchemba wakati anamtoa Faisal ni kwenda Yanga alikuwa na cheo gani serikalini?
Kumbe pointi yako ipo kwa mheshimiwa.
Sio kwa mheshimiwa. Yaani nakuuliza, wakati anamtoa Faisal kumtoa Singida kumpeleka Yanga alikuwa nafasi gani serikalini?
Mimi najua Mwigulu Nchemba ni mbunge pamoja na ni waziri.
Vizuri. Kipindi kile anamtoa Faisal Singida kumpeleka Yanga,
Alipokuwa na cheo kipindi kile ndio hicho ambacho sasa hivi ana cheo hivyo hivyo.
ndio alichokuwa nacho sasa hivi. Ndio maana narudia pale kwamba Simba Sports Club kwenye ardhi ya mpira wa Tanzania, Simba ni yatima. Sijui umeelewa?
Unamaanisha nini kusema yatima hali ya kuwa serikali Simba ya kwake, Yanga ya kwake, Namungo ya kwake, JKT ya kwake?
Simba jitihada zote anazozifanya kwenye mpira wa Tanzania huwa ni jitihada zake mwenyewe binafsi pabila msaada wote kutegemea kutoka upande wowote ule.
Ah bwana.
Na ndio maana nakwambiaje?
Watu nayo wanayo pia.
Nisikize nikwambie.
Kama wewe unayo na watu pia wanayo kuhusiana na Simba.
Nisikize nikwambie.
Wewe unaposema yatima
Nisikize nikwambie mimi kama viongozi wa Simba wangekuwa wananielewa, mechi zetu zote zilizobakia ni tuombe ni uwanja wa Uganda.
hata za kwenu?
Mechi zote za kimataifa zilizobakia.
Hata za nyumbani?
Mechi zote za kimataifa zilizobakia. Sisi target yetu sio, yani plan yetu sisi sio ubingwa.
Hata za kwa Mkapa hatoki mtu.
Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie. Sisi ni wana Simba. Kuhusu kombe la Tanzania tulishachukua tena, sio history tena sisi kwetu. Sisi historia yetu tutaitengeneza pale tutakapochukua ubingwa wa shirikisho au wa klabu bingwa kuileta katika ardhi ya Tanzania. Kama tulivyoandika historia, timu ya kwanza ni kucheza nusu fainali ya mashindano makubwa katika ardhi ya Tanzania. Ndio historia yetu sisi imebaki pale. Sijui umeelewa? Nyie chukueni ubingwa wenu wa Tanzania. Mimi niloshika nafasi ya pili nikachukua ubingwa wa Afrika, nani bora?
Wote bora kwa sababu wanapeperusha bendera.
Wanapeperusha bendera, nani bora?
Wote bora kwa sababu wanapeperusha bendera.
Lenki sasa hivi zinasemaje? Lenki zile za CAF. Wao ndio ni mashindano yao. Lenki zile za CAF zinasemaje? Mimi nafasi ya ngapi?
Renki kama sijakosea ya 5.
Ya 5. Haya, huyo ambao anaongoza mara Tuseme mara 49 ni kuchukua ubingwa wa Tanzania. Ni kwenye lenki yupo wangapi? Yaani sisi Simba kama viongozi watasema jamani, mashabiki tumewasikia matakwa yenu, mechi tano zilizobakia, hizi mbili za ugenini zilizobakia, tunaenda kuomba mechi uwanja Uganda. Tunahamishia mechi zetu Uganda. Sawa?
Kwa hiyo kumbe
Alafu hao ambao ni vipenzi vyao tuwaachie nchi yao na viwanja vyao.
ishakuwa nchi yao na viwanja vyao tena. Na kati Yanga wameenda Zanzibar, nyinyi mkasema sisi tunapataka kwa Mkapa. Leo hii imekuwa Uganda, sio kwa Mkapa tena.
Sikiza nikwambie, unaona sisi Simba, sisi ni mashabiki wa Simba na viongozi wetu, sisi tunaamini kwenye mpira, hatuamini kwenye njia ya makando makando. Na ndio maana sisi huwezi kutukuta tunaingia ni kwenye masuala ya kuvunja mageti au kuingia ni kwenye viwanja ambavyo havijaruhusiwa ni kuingia. Sisi mashabiki na wala viongozi na timu nzima huwezi ukatukuta huko hivyo, kwa sababu tunaamini kwenye dakika 90, tunaamini kwenye pichi uwanjani, hatuamini kwenye msaada wa mtu aina yote ile. Sijui umenielewa? Hatuamini hivyo. Kwa sisi Simba katika ardhi ya Tanzania ni yatima. Tunapambana wenyewe kwa jasho letu na damu. Tunapambana wenyewe kwa jasho letu na damu. Nikuulize swali, ni sakata gani la Simba lilotokeaga likamalizwa serikalini? Lipo?
Kweli niko na afisa habari.
Kuna swala, yani tatizo lolote la Simba shakutana nalo likamalizwa ni serikalini?
Inawezekana yapo, labda mengine wewe uyafahamu.
Lipi nitajie? Kwa umri wangu mimi nasemea kipindi nishaanza kuwa na akili timamu, naanza kushabikia mpira sasa. Sawa? Hiyo miaka mingine mtafute Kaduguda, hiyo miaka mingine hiyo mtafute nani? Dalali. Yes, no, ni muasisi ni wa Simba Day. Yule ndo ana mengi. Yule mzee usimuone kafika pale kashakwepa mishale mingi, Mungu tu anaendelea kumweka.
No.
Sasa nionyeshe ni tukio gani ambalo la Simba Sports Club alikuwa nalo na utata wa hali ya juu sana likamalizikia serikalini. Nitajie lipo?
Kumbuka labda paka nini.
So kumbuki hakuna. Kwa sababu Simba hana baba wala mama. Yule yatima tu.
Kwa sababu Simba ni yatima kama una...
Yatima tu, atasaidiwa na nani? Utasaidiwa na nguvu zako mwenyewe.
Lakini hapa katikati mashabiki wa Yanga na pamoja na baadhi ya idara zao walikuwa wanamlalamikia sana rais wa TFF kwa kusema kwa rais ni upande wenu, na nyinyi mnasema kwa rais wa TFF sio, yani mnasema kwa ni yatima, hamuna mtu ambaye ni mtetezi. Na yeye ndo amelishiki
Sasa subiri hapo hapo. Yaani unajua hakuna kitu kibaya kama kujitekenya afu ukacheka mwenyewe. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Rais wa TFF si wanasema ni Simba. Msimu ulioisha rais wao wa klabu yao alikuwa anamiliki, alikuwa anadhamini ni vilabu vingapi?
rais wa klabu. Rais wa klabu kwa maana ya Hersi Engineer
Rais wao alikuwa nani yake kampuni yake
ni mwenyekiti pia wa maklabu, wa klabu
Relax ile nilikuwa ni mwenyekiti ni wa klabu. Yaani ni sawa sawa na kumtongoza mwanamke malaya. Sasa hebu jifikirie hivi yule pale sasa Madrid na Barcelona, si ndio? Wana migogoro yao. Yeye anaingia anaenda kusuluhisha.
anaingia yeye kwa sababu ni mwenyekiti wa vilabu vyote.
Anaenda kufanya nini? Atasikilizwa na nani?
Wanamsikiliza mpaka akakipata kile cheo kwa maana anasikiliza.
Ah we nani? Ile sikiliza kwa nikwambie kaka. Ile funika kombe mwana funika kombe mwana haramu apite.
Unamaanisha nini kusema
Sijui umeelewa?
nini maana yako kwa maana ya wale
Mkono mtupu haulambwi.
kwa kile cheo ni hewa, cheo bandia.
Ofisi yake kwa
Ofisi ipo huko ambapo walipochaguliwa.
wapi?
Kafu ipo ofisi yake, lakini pia
Wewe ulishaonyeshwa ni ofisi ya mwenyekiti wa vilabu kafu?
Mudi mbona kama povu linakuwa jingi.
Sio povu na kwa jingi. Wewe toka umeanza ni kufuatilia mpira, ulishawahi kuonyeshwa ofisi ya mwenyekiti wa vilabu? Ushawahi kuionyeshwa?
Wanajua wao viongozi wa dunia kuhusiana na masuala ya mpira.
Relax. Motsepe, si rais ni wa kafu? Ana ofisi, ana ofisi.
Na engineer pia ofisi anayo.
Nionyeshe ofisi yake sasa.
Motsepe alikuonyesha ofisi yake.
Ipo, kwa sababu hata akihutubia na kwa ofisini nionyeshe mkutano aliohutubia engineer kama mwenyekiti wa vilabu.
Sawa, mimi nikushukuru sana Mudi, afisa habari wa Simba Sport Club wa hapa maeneo haya ya Kongowe Mzinga. Maeneo ya Kongowe ni Mzinga, tawi kubwa kabisa, ukipita barabarani unaliona tawi lina ng'ara kabisa. Mimi naitwa Mpinga Shari, hii ni HOTBIZ. Asante na endelea kutazama kila siku.